Ceragem Limited ambayo ilimuuzia mbunge wa Gatundu Moses Kuria mkeka wa umeme wa kupasha joto uliomchoma na kumwacha na majeraha ya miguu, hii leo imebainiwa kuwa haijaidhinishwa kuendesha shughuli zake humu nchini. Mbele ya kamati ya afya bungeni, bodi ya Pharmacies na Poisons ya Kenya pamoja na katibu mkuu kutoka Wizara ya Afya walisema kuwa kampuni ya Ceragem imekuwa ikiendesha shughuli zake kinyume na sheria.
Wiki moja baada ya kampuni ya Ceragem kujitetea mbele ya kamati ya afya bungeni kuhusu mkeka wa umeme waliomuuzia mbunge wa Gatundu Moses Kuria ambao ulimuacha na majeraha, mwenyekiti wa kamati ya afya bungeni Sabina Chege hii leo alitaka Wizara ya Afya kueleza jinsi kampuni hiyo inafanya kazi nchini. Wakifika mbele ya kamati hiyo ili kuweka wazi suala la jinsi kampuni ya Ceragem inasambaza vifaa humu nchini, katibu mkuu wa Wizara ya Afya Susan Mochache alisema kuwa Wizara ya Afya haijapeana idhini yoyote kwa kampuni hiyo kufanya biashara humu nchini.
Follows that the Pharmacy and Poisons Board National Database on Regulated Health Products and Technologies has no record of the manufacturer and the local authorized representative, which is Ceragem Kenya Limited. Additionally, Ceragem Kenya Limited is not licensed to trade in medical products and technologies in Kenya. Ceragem has also not been licensed to promote or to advertise any medical products or health technologies from any licensed marketing authorization holder. We submit, Chair and honorable members.
That was
Wiki iliyopita afisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Vincent Omala alisisitiza kuwa bidhaa zao ziliidhinishwa nchini na mamlaka ya kudhibiti ubora wa bidhaa, lakini bodi ya famasia na sumu inakataa kwamba haijaidhinisha kampuni ya Ceragem kusambaza vifaa zake humu nchini.
Is in the face of working with the company to try and establish to the last customer who received these products and what the remedial measures these people are taking, because the three units remaining were already quarantined with us. So we want first to establish the magnitude, and there could be, we don't know, the other patients who used this product, what were the outcome or what is it, so that now when we are looking at the way forward, we are looking with having all the information at hand. Thank you, Chair.
Uchunguzi huu unatokana na mbunge wa Gatundu Moses Kuria kutumia mkeka huo ambao alisema kuwa ulikuwa uisaidie miguu yake ambayo hufa ganzi. Kuria alisema alipotumia mkeka huo miguu yake ililipuka na alipofika hospitalini aliarifiwa kwamba alikuwa amepata majeraha mabaya na kuchomeka. Kuria alisema hadi sasa amefanyiwa upasuaji mara tatu kutokana na kifaa ambacho kilimgharimu shilingi 250,000. Brian Amwai, LookUpTV, Nairobi.
Naam, kabla sijasoma taarifa nyingine ningependa